Wapendwa watazamaji wa Sibuka Televisheni, asubuhi nyingine iliyo njema ambayo ninawakaribisha katika kipindi kizuri kabisa cha Misingi ya Imani. Lakini nishukuru kabisa, sio tu kwamba mmefuatilia kipindi hiki cha Misingi ya Imani, mmekuwa mnafuatilia vipindi vingi mbalimbali na walimu wengi tofauti tofauti wamekuwepo katika televisheni hii wakifundisha neno la Mungu. Mungu awabariki sana kwa sababu ya jambo hilo, ni jambo jema, na kama ambavyo nimewahi kusema, basi unapata kitu, unajifunza kitu, na Mungu atakuwezesha kutoka hatua moja kuingia hatua nyingine. Leo ninalo somo katika hiki kipindi cha Misingi ya Imani, ninalo somo la ubatizo wa maji mengi. Hebu na tuombe kwanza, halafu ndio tuendelee. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wakati huu tena ni wakati ulio mzuri, na tazama Bwana, watazamaji wa televisheni ya Sibuka na ambao wamekuwa wamefuatilia vipindi mbalimbali katika televisheni hii, wakati huu tena wa usiku huu Mungu amekuwepo ili wakapate Bwana kufuatilia. Na sasa Mungu, naomba utusaidie katika jina lako takatifu, amen. Kama ambavyo nimesema, leo nina somo zuri kabisa kabisa, ni ubatizo wa maji mengi, na ninakuwa mwangalifu sana kusema hilo somo kwa sababu siwezi kusema tu ubatizo wa maji. Ubatizo wa maji mengi, ubatizo wa maji mengi. Kuna aina tofauti tofauti ya ubatizo, lakini leo na Mungu ananitia nguvu, Roho Mtakatifu yupo kunisaidia ili wewe ambaye mtazamaji uko mbele yangu upate kujua na kufahamu ni ubatizo upi ambao ni wa kibiblia. Ni ubatizo upi ambao ni wa kibiblia. Nimesema kuna aina tofauti tofauti za batizo. Wengine wanaweka moto, wanaruka, akiruka moto, moto wa kawaida, akiruka amesema amebatiza. Mwingine amekuwa na ubatizo wa maji kidogo. Ndio maana anasema mimi kwa somo langu nakuwa mwangalifu sana au kusisitiza. Maana yangu hasa ni kusisitiza kwamba ubatizo ambao nakwenda kufundisha na ambao ni wa kibiblia ni ubatizo wa maji mengi. Sikia nikwambie mpendwa wangu mtazamaji, hii Biblia iliandikwa na watu takriban 40. Watu takriban 40 kwa kipindi cha karne 16, miaka 1600 ni mingi. Na nimesema, niliwahi kusema, niseme tena hapa mtazamaji wangu kwamba katika kuandika Agano la Kale likaandikwa kwa Kiebrania, Agano la Jipya likaandikwa kwa Kiyunani, Kigiriki, Kiyunani ikaandikwa. Sasa unaweza ukaona kwanza jambo ambalo ni la msingi kwamba Biblia hii iliyoandikwa ndani ya miaka 1600, karne 16, na watu tofauti tofauti kama 40, bado haijipingi. Ndio ujue ni neno la Mungu. Ndio maana hapa katika kipindi hiki cha Misingi ya Imani nimekuwa na somo, na nadhani ilikuwa somo la kwanza, maandiko yamevuviwa. Kwa hiyo wapendwa wangu watazamaji, nilikuwa najaribu kuonyesha kwamba hii Biblia ni ya muda mrefu sana, na hata kule kwenyewe kupatikana ilitumia karne 16, miaka 1600. Na unaweza ukaona, lakini cha msingi nilichokuwa nataka kujaribu kuweka hapa ni kwamba Agano la Kale likaandikwa kwa Kiebrania na Agano Jipya likaandikwa kwa Kiyunani. Sasa kutokea pale kumekuwa na tafsiri, na mpaka leo tuna Biblia ya Kiswahili na za Kiingereza. Lakini si hivyo tu, kuna makabila katika Tanzania ambayo yameendelea yana Biblia zao. Kinyakyusa kwa mfano nimeona Biblia, Kimasai nimeona Biblia ya Wamasai, Wasukuma nimeona hivyo. Lakini maana yake ni nini, mpendwa mtazamaji? Maana yake ni kwamba uko uwezekano mkubwa sana tu, upo uwezekano mkubwa wa kwamba kadiri ya miaka inavyozidi kuendelea, na katika kutafsiri, kwa sababu lugha zingine hazina misamiati halisi ambayo inaweza ikatafsiri neno lilivyotokea. Kwa mfano la Kiebrania haina, Inawezekana hata Kiswahili kisiwe na maana halisi au nzuri ya kutafsiri neno kwa mfano la Kiyunani. Ndio maana huwa ninazungumza hata kwa mfano ile andiko lililo linasema alikuja kwao walio hawakumpokea walio wake, lakini wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sasa sio uwezo, ni haki. Sasa Kiswahili kilikosa hapo. Naam. Naam. Lakini hata lile neno leo katika Luka 10:19 anasema, Yesu anasema tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui, hakuna kitakachowadhuru. Sasa sio amri. Ukifuatilia lile neno amri, lugha ya Kiyunani iliyotumika ni mamlaka. Sasa neno mamlaka na amri ni tofauti. Kwa hiyo kidogo kidogo sasa unaona tunakuwa, ndio maana nimezungumza hapa mara nyingi, wapendwa wangu watazamaji, ndio maana tunaachana achana kidogo kidogo. Biblia ni ile ile moja, maneno ni yale yale yale, lakini tafsiri, unaona. Na kibaya zaidi ni pale tunapoacha Biblia tuliyo nayo, halafu tukaanza kuwa tena na vitabu vingine vyetu na tukafuata vile vitabu zaidi kuliko neno la Mungu. Kwa hiyo ubatizo leo nakuja nidhibitishe mbele yenu wapendwa wangu watazamaji, kibiblia ubatizo unaotambulika, kibiblia ubatizo ambao unafahamika ni wa maji mengi. Sikia nikueleze mpendwa mtazamaji, neno ubatizo limetokana na maneno mawili ya Kiebrania na Kiyunani. Baptizo Kiebrania, lakini bapto Kiyunani. Unaona? Yaani ninachotaka kuzungumza ni nini mtazamaji wangu? Kama ningekuwa nimeshika Biblia kwa mfano ya Kiebrania, mahali ambapo pameandikwa ubatizo katika Kiebrania kwa maana ya Agano la Kale lingesomeka baptizo, ambayo maana yake ni kuzamisha. Unaona sasa? Maana yake ni kuzamisha au kuchovya, kuzamisha. Lakini ningekuwa nimekamata pia kama nilivyokamata hii Biblia yangu sasa ya Kiswahili, niwe nimekamata Biblia ya Kiyunani, yani ni Kiyunani sio Kiswahili. Unaona? Mahali palipoandikwa ubatizo lingesomeka neno bapto, ambayo maana ni ile ile kuzamisha. Kwa hiyo mpaka hapo tu peke yake ninaweza kusema nimemaliza kipindi. Ningekuwa nimemaliza kipindi, ingawa kwa neema ya Mungu nitaenda kukudhihirisha sasa kwa maandiko juu ya ubatizo wa kibiblia kwamba ni wa maji mengi, maana ni kuzamisha, ni sakramenti. Yani ubatizo ni sakramenti, na katika Biblia ziko sakramenti mbili, ubatizo, sakramenti ya ubatizo na hii ya meza ya Bwana. Maana ya sakramenti ni nini? Maana ya sakramenti ni tendo linalofanywa kwa ishara ya nje. Nje, kama unavyoniona mtazamaji, nje unafanya ni ishara ya nje, lakini lina fundisho la ndani la kiroho, la kiroho. Kwa hiyo ubatizo hata na meza ya Bwana, tunashiriki meza ya Bwana, ni mkate tu wa kawaida, ni maji tu ya kawaida kwa maana ya labda juisi au nini, wengine wanatumia juisi, lakini mzabibu, zabibu, Lakini unaona ni kawaida tu. Nje tunashiriki kikombe kile, tunashiriki mkate ule, tunashiriki, lakini kwa ndani, yani ni kitu cha nje, ishara, lakini kwa ndani kiroho ina maana yake. Hata ubatizo nao hivyo hivyo. Kwa hiyo ubatizo ulio wa kibiblia ni wa maji mengi, ni wa maji mengi. Sikia, tukisoma katika Yohana sura ya 3 mstari ule wa 23, Biblia inasema Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni, yani ule mto Yordani ambapo Yohana alibatiza, kulikuwa na sehemu inaitwa Ainoni kule karibu na Salimu. Biblia inasema kwa sababu kulikuwa na maji tele, kulikuwa na maji tele. Hata Yesu Kristo mwenyewe amemfuata Yohana Mbatizaji, huko ndiko alikobatizwa Yesu, kwenye maji tele. Walikuwa na maji kwa Yesu alikotokea kulikuwa na maji, kwenye birika kulikuwa na maji, kwenye kikombe angeweza kuweka maji. Lakini kwa sababu ubatizo ni kuzamisha, kutokana na neno la baptizo Kiebrania, kutokana na neno bapto Kiyunani, ubatizo ni kuzamisha. Yesu alimfuata Yohana, tunasoma akamwambia nibatize. Na Biblia inasema hata Yesu alipokuwa ameenda kwa Yohana ili ambatize, Yohana alisita kusema, mimi siwezi kukubatiza. Yesu akasema, nibatize tutimize haki yote. Kwa hiyo ubatizo si Tafsiri nyingineyo yoyote ile ni kuzamisha. Mara nyingi nimezungumza, wapendwa wangu watazamaji, kwamba ukitaka usikosee kabisa tafsiri katika Biblia ukafanya iliyo yako kwa kutafsiri tu wewe mwenyewe, tafuta kwanza, kuna mambo kadhaa mawili matatu ya kufuatilia. Naona kwanza, angalia kwa mfano kama ni waraka, wa Korinto, wa Wakolosai, wa Warumi na kadhalika na kadhalika, au hata kama ni waraka wa mtu binafsi, Paulo ameandika kwa mfano Timotheo, akina Tito ameandikia, tafuta. Kwa hiyo angalia wale walioandikiwa kwanza, naona wale original audience, wale walioandikiwa kwanza, mazingira waliokuwa nayo, desturi na mila walizokuwa nazo, na kwa nini waliandikiwa, kwa nini waliandikiwa. Alafu ndipo tunachukua yale sasa na sisi leo kama neno la Mungu lilovuviwa tunatumiaje? Na hapo ndipo huwa tunapotoka. Tunaweza tukaona yeye pengine katika kipindi kile waliokuwa wanazungumza walikuwa 1 2 3, tabia yao 1 2 3. Leo sisi hatunayo, alafu tunasema tunakuja tunaanza kugongana gongana tu, inakuwa sio vizuri. Angalia lugha ya kwanza ilikuwa inasemaje juu ya jambo lile. Kwa hiyo ubatizo, nisisitize mpendo wangu mtazamaji, ubatizo maana yake kuzamisha, kwa sababu inatokana na neno baptizo Kiebrania, lakini bapto Kiyunani. Naona Mathayo 3:16, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, Mathayo 3, mpendwa wangu mtazamaji, 16, Biblia inasema naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Nilikuwa nimeshazungumza habari za Yesu kwamba alimfuata Yohana Mbatizaji na Yohana akambatiza. Kwa hiyo alimfuata kule. Sasa Biblia inasema alikuwa majini, alizamishwa. Ndio maana Biblia inasema baada ya kubatizwa sasa anapanda kutoka majini. Lakini kwa habari ya towashi Filipo, Biblia inazungumza Filipo, Roho wa Mungu akamwambia shika njia kutoka Yerusalemu nenda huko Gaza. Akaenda, lakini akakutana na towashi yumo ndani ya gari yake na anasoma, Biblia inasema chuo cha Isaya, maandiko matakatifu, anasoma, anasoma, anasoma. Roho wa Mungu akamwambia Filipo, shikamana naye, sogea karibu na gari lile. Akasikia yule mtu towashi anasoma, anasoma, maneno yanasikika. Akamuuliza, je, hayo unayoyasoma yanakuelewa? Towashi akasema, nitaelewaje kama mtu asipokuja kunisaidia kuyaelewa hayo? Na ilikuwa inahusu habari za Yesu Kristo. Ilikuwa ni kwamba kama vile kondoo ambavyo anakwenda kukatwa manyoya yake, alivyotulia Yesu Kristo naye alipokuwa anasulubiwa alinyamaza kimya ili apate kutuokoa. Sasa Filipo anapozidi kumweleza habari huyu towashi akaamini habari za Yesu. Sasa wakawa wamefika kwenye mto. Wamefika kwenye mto, towashi ndiye akasema, tazama haya ni maji. Sasa nimesha kumpokea na kumwamini Yesu, uliponiambia mimi maneno haya, kinachonizuia kubatizwa ni nini? Filipo akamwambia, ukiamini hakuna tatizo. Wakashuka. No, anasema wakawa wakiendelea njiani. Ya Matendo 8:36 mpaka 39. Mpendo wangu mtazamaji, nilikushauri kama unafuatilia vipindi hivi uwe unakuwa na notibuku, maana muda usingetosha na kufafanua kusingetosha kwa sababu ya wakati huu ni lisali limoja tu. Na kama somo halijaisha labda kulirudia tena wiki ijayo, lakini ni vizuri kuwa unaandika maandiko ufuatilie nawe katika Biblia. Inawezekana unatoka mahala ambapo dhehebu lako, dini yako kuna ubatizo, lakini sio ubatizo wa kibiblia. Jiokoe mwenyewe, jiokoe mwenyewe. Zamani hata kuokoka walikuwa wanasema hatuokoki. Nina neema ya Mungu niliokoka muda fulani miaka 70 ngapi. Tulipokuwa tunampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, madhehebu ambayo leo sasa wanakubali kuna kuokoka, walikuwa wanasema hakuna mtu anayeweza kuokoka akiwa duniani. Tumepata sisi upinzani wa namna hiyo. Kwa hiyo hata leo tunaposimama na kuzungumza habari ya ubatizo kwamba ubatizo ni wa maji mengi, najua kuna watakaosimama na kupinga na kukataa, lakini Mungu ni mwema. Kadri tunavyozidi kuendelea watagundua. Ndio maana nasema nataka kudhibitisha kwa maandiko. Kwa hiyo mpendwa wangu mtazamaji, nilikuwa naongea lile neno la katika Matendo ya Mitume sura ile ya 8 kwa habari ya Filipo mwinjilisti yule pamoja na towashi.
Hebu nisome katika Biblia, nasema yule towashi mstari wa 34, yule towashi akamjibu Filipo akasema, na kuomba, nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine? Mstari wa 35, mpendo wangu mtazamaji, unasema hivi: Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko hilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu. Akamhubiri habari njema za Yesu. Wakawa wakiendelea njiani na wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akasema, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Sasa mstari wa 38 unasema, akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini. Sikia mpendwa wangu mtazamaji, wakateremka wote na nilikuwa nimezungumza kule nyumbani, kulikuwa na hata mle ndani ya gari kulikuwa na viriba vya maji. Watu, ilikuwa ni safari, anatembea na maji. Kama wakati fulani hata wewe unatembea na maji. Naona ilipate ukipata kiu unakunywa maji. Kwa kama ni maji tu ya kawaida ubatizo, basi angekuwa amemalizana kwenye lile gari mle mle, lakini kadri ya wanavyozidi kuendelea wanakuta kuna mto na yeye amesha amini. Ndio maana baadaye nitazungumza habari ya kwamba hakuna pia hata ubatizo wa watoto wadogo, kwa sababu lazima kwanza mtu aamini. Mtoto mchanga haelewi mambo ya kuamini wala kutokuamini. Mtu unaamini. Unaona? Yesu alipokuwa anapaa kwenda juu mbinguni, aliwaambia, kawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkafanye mataifa kwa wanafunzi. Unaona? Waaminie, atakayeamini ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Unaona? Kwa hiyo anasema atakayeamini abatizwe, muwabatize na kuwafundisha, alizungumza Yesu. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza, wapendwa wangu watazamaji, habari ambazo leo zina ni tatanishi. Tunaachana hivi na vile na nini. Ni kama Ibilisi yuko kazini, watazamaji wangu. Ibilisi tusimfanyie mchezo. Mungu alimwambia Joshua, sasa mtumishi wangu Musa amekufa, sasa wewe ndiye utakayeshika, ndio wewe utakayewawezesha wana wa Israeli kwenda huko Kanani, nchi nzuri niliyowaahidi mimi Mungu. Lakini alimwambiaje Mungu? Anamwambiaje Joshua? Anamwambia usiende kwa kushoto wala kwa kuume, nyoka. Na hilo ndilo tatizo ambalo leo hatutaki kufanya, tunyoke. Neno linavyosema ni vile vile, ni vile vile. Sasa mimi naanza kuona hata leo shetani anatuondoa baadhi ya watumishi, anawaondoa kwenye msingi wa neno la Mungu, anawapeleka kwingine tofauti. Yesu alisema kwa jina langu mtafanya 1 2 3, kwa jina langu, jina la Yesu. Na leo hii sasa shetani amejanjia baadhi ya watumishi, naona wanaanza kutumia vitu mbadala. Jina la Yesu bado lina nguvu zile zile kuponya. Jina la Yesu bado lina nguvu zile zile kutoa mapepo majini. Jina la Yesu. Biblia inasema alikirimiwa jina linalopita majina yote. Hakuna kitu chochote ambacho au jina lote lile ambalo liko juu ya jina la Yesu. Lakini leo tumeanza ibada za mafuta, ibada za maji, oleta udongo, fanya hivi na nini, wakati ni katika jina la Yesu. Mimi sikatai, kuna uwezekano Mungu amekupa we mtumishi mwenzangu mafunuo, lakini mafunuo hatuwezi kujenga ulilofunuliwa na Mungu kwa siku moja ukawa msingi wa mafundisho, tukaliacha jina la Yesu tukaanza kutumia mafuta, kukanyaga udongo, keki za, hakuna kitu kama hicho. Hapana, hapana, ni upotofu. Kwa kidogo kidogo tunaacha misingi ambayo Mungu ametuachia au Yesu Kristo atufundisho. Hata Yesu tunaona naye alikuwa Mungu alimfunulia. Mahali pengine anakutana mtu anamwambia tema mate, anatema mate, anatengeneza topa, kisha tengeneza topa anapaka macho, anamwambia kanawe huko kwenye birika la Siloamu. Lakini hatuoni kila mara alifanya hivyo, kila mara alifanya hivyo. Hapana, hakufanya hivyo. Kwa hiyo hata ubatizo walio kinyume ambao hawatilii msingi wala maanani wa ubatizo wa maji mengi, si kana kwamba hawana maandiko. Hata huyu anayekuambia keki ya upako ana maandiko. Hata anayekuambia maji ana maandiko. Anayekuambia mafuta ana maandiko. Anayo maandiko. Kwa mfano Ezekieli 36:25. Sikiliza mtazamaji wangu. Ezekieli 36:25 anasema, nami nitawanyunyizia maji safi. Sikia upotofu unapoweza kuanzia. Nami nitawanyunyizia maji safi safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Maji safi.
Tawanyunyizia maji safi. Kwa hiyo ndio maana shetani akitaka kumwondoa mtu kwenye mstari kwa habari ya ubatizo, ambao unasema ubatizo ni linatokana na baptizo Kiebrania na bapto Kiyunani. Yaani tungekuwa leo hii lugha tunaijua na tukaachana na Biblia zetu za Kiingereza, tukaachana na Biblia zetu za Kiswahili, tukaachana na Biblia zetu za Kiha, lugha mbalimbali, tukawa na Biblia ya Kiebrania, kusingekuwa na utata wowote. Kwa sababu gani? Hilo neno ubatizo lilikuwa linaonyesha kuzamisha, kuzamisha, au kwa sababu ya baptizo Kiebrania, lakini ilikuwa inamaanisha kuzamisha kwa maana ya bapto. Sasa bila hivyo tunajua ubatizo ni wa maji, anatuondoa shetani kidogo kidogo hivyo, unaona, kutuonyesha kumbe ubatizo ni wa maji. Anakuambia kamata Ezekiel 36 mstari wa 25, nami nitawanyunyizia maji safi nanyi mtakuwa safi. Unaona? Basi tunanyunyiza, tumemaliza. Lakini pia Hesabu 8 mstari wa 5 mpaka na wa 7. Hesabu sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 7, Biblia inasema kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, watwae Walawi na kuwaondoa kati ya wana wa Israeli, kisha watakase. Sikia, kisha watakase, nawe utawafanyia mambo haya ili kuwatakasa. Watakaseje? Anasema nawe utawafanyia mambo haya ili kuwatakasa. Anasema nyunyiza juu yao maji yatakasayo dhambi. Yaani maandiko hayo, shetani anajua maandiko. Ndiyo. Akamwambia Yesu, imeandikwa, alipompeleka juu, imeandikwa juu kileleni, akamwambia imeandikwa, na kweli imeandikwa. Akasema wewe jitupe chini, kwa sababu wala hutaumia, hutavunjika mguu wala nini, maana imeandikwa, utakapofanya hivyo atakuagizia malaika wa kudake. Sunan. Sasa Yesu uelewa aliokuwa nao Yesu zaidi kumshinda Ibilisi. Bila hivyo wangejidondosha kweli, kama angekuwa anamkosea Mungu. Neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu, ndani yenu. Na kuelewa maana hii ni nini? Hii sakramenti ya ubatizo ni nini? Ubatizo. Je, ni tubatizweje? Nimesema wengine wanaruka moto wa kawaida au moto. Sasa tumeshabatiza. Wengine wanafanya hivi, tumebatiza. Wengine wananyunyiza kwa maandiko kama haya, tumebatiza. Hapana, ubatizo ni kuzamisha. Ubatizo ni kuzamisha. No. Kwa hiyo na kuna maana yake. Maandiko ni mengi, naona. Lakini nimesema ubatizo wa maji na sakramenti hii ya ubatizo, na nilimzungumza kama labda ndio unaanza unafungua televisheni yako unakuta unaendelea. Nimesema ni sakramenti, na nimesema sakramenti ni ishara ya nje, ni tukio mtu anafanya jambo la nje, lakini ndani linaenda kufundisha kitu kiroho. Kwa hiyo hata tunapozamisha mtu kwa kumbatiza katika maji, au Yesu alipokuwa amezamishwa katika mto Yordani anabatizwa, ni nje, ishara ya nje, lakini ndani kitu ni tafsiri ya kitu kingine. Ndio maana Yesu hata alipomaliza pale tayari Mungu akadeclare, akatangaza, huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. No. Jana juzi na nini hajawa mwanae mpendwa alikuwa, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo Yesu kwa habari ya ubatizo, labda ningeko kwa habari ya ubatizo, kwa nini tunasema ni lazima tuzamishwe? Labda ni hapo nipazungumze. Kwa nini tunasema ubatizo ni maji mengi, yakiwa ya mto, yakiwa ya ziwa, yakiwa, lakini yawe mengi maji, mtu azamishwe anapobatizwa. Kwa nini tunazungumza namna hiyo? Ushahidi wa maandiko upo. Ngoja sikiliza, tunajua sote ndugu zangu watazamaji, Yesu alikufa, alisulubiwa, akafa, tunajua, na baada ya siku 3 akafufuka. Sasa ubatizo ni kwa njia ya ubatizo tunakufa naye. Ibada, mpendwa wangu mtazamaji, ibada ya mazishi sio kumuua mtu. Ibada ya mazishi sio kumuua mtu. Mimi ni mchungaji, nimezika wengi, lakini sio kumuua mtu. Naenda kuzika aliyekufa tayari, naenda kuzika mfu. Kwa hiyo sasa pia mtu akimpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, unaona Biblia inasema kwa habari ya dhambi amekufa, ila anakuwa hai kwa mambo ya kiroho. Kwa habari ya dhambi anakufa, anakufa. Ndio watu wanasema ukimpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hatutarajii kuona unaendelea na wizi, hatutarajii kuona unaendelea na uongo, hatutarajii kuona unaendelea na rushwa, kupokea na kutoa.
Wala kuwa mzinzi wala mwasherati wala kumpiga mkeo wala kutoa mimba, hatutarajii, kwa sababu katika dhambi umekufa. Ndio maana wanaobatizwa sasa wanaokoka kwanza, wanampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ndipo tunawabatiza. Na imefanania na kifo cha Yesu Kristo. Alipokufa alizikwa, kwa hiyo wewe unazikwa. Ndio maana katika Warumi 6 mstari wa 6 na wa 7 anasema mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale. Paulo anawaandikia Warumi anasema mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye. Utu wetu wa kale, wizi, tulikuwa wezi, utu wetu wa kale. Wengine walikuwa waasherati, wengine walikuwa wanabomoa nyumba za watu, wengine walikuwa wachawi, wengine hivyo. Sasa ukisha kumpokea Yesu Kristo, Paulo anawaambia Warumi, mjue neno hili ya kuwa utu wetu wa kale umesulubishwa pamoja na Yesu, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena, tusitumikie dhambi tena, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Kwa hiyo tunakufa. Mimi niko hai hapa, ndio maana nahubiri hapa, unafundisha, unaona. Lakini kwa habari ya dhambi ni mfu, ni mfu. Na wewe pia ndivyo inavyotakiwa kuwa, ni mfu. Kwa hiyo Yesu Kristo alikufa na sisi tunakufa. Kwa habari ya dhambi tunakuwa wafu. Lakini alipokufa Yesu alizikwa, alizikwa na sisi tunazikwa naye. Tunazikwa naye kivipi? Ni kwa njia ya ubatizo. Nimesema ubatizo ni kuzamisha. Kwa Warumi 6 mstari wa 3 na 4 anasema hamfahamu ya kuwa sisi tuliobatizwa katika Kristo Yesu. Unasikia mpendwa mtazamaji? Warumi 6 sura ya Warumi 6 mstari wa 3 na 4 anasema hamfahamu ya kuwa sisi tuliobatizwa katika Kristo Yesu batizwa katika mauti yake. Sasa mimi niulize swali. Ubatizo wa kuruka maji, ili neno litakuwa wapi? Litakuwa redundant, yani halipo, halina maana. Sumeruka nani moto ukasema umebatizwa. Ubatizo wa kunyunyizia maji kidogo kidogo huo, hili neno halina nguvu, halipo. Au utalitafsirije mtumishi mwenzangu? Utalitafsirije? Ndio maana ubatizo wa maji mengi hili linafiti, linakubali. Warumi 6:3-4, hamfahamu ya kuwa sisi tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Sikia, anasema basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Ukunyunyizia, ubatizo wa kunyunyizia, umezikwaje pamoja na Kristo kwa njia huo ubatizo? Lakini huo maji mengi mbona inaeleweka na inafahamika. Halafu Yesu mwenyewe anasema imewachia kielelezo, alizikwa. Wewe unamnyunyizia mtu hapa na anaridhika, amesema nimebatizwa. Yesu mwenyewe aliyesema mimi nawachia kielelezo, kielelezo. Alibatizwa, na nilisema kule alitoka kwake kulikuwa na maji, naye alikuwa anaoga kama sisi, alikuwa mwanadamu, naye alikuwa anapata kiu anakunywa kule tayari. Na hata alipoenda kwa nani, kwa Yohana, naye Yohana vile vile, lakini wanaenda Yordani ili nini? Azike. Ndio maana ubatizo, baptizo Kiebrania, zika, zamisha, au bapto ni kuzamisha. Huo ndio ubatizo. Kwa hiyo Yesu alizikwa na sisi tunazikwa naye. Kama vile nimesema Warumi 6 mstari wa 3 na 4, anasema hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa hiyo Yesu alipokufa akazikwa, alipofufuka alifufuka katika upya wa uzima. Ndio maana mtu anapobatizwa hatumbakizi huko huko. Kama Yesu alivyofufuka na yeye tunamuondoa. Naona bwana, utu wa kale huko huko. Na huko huko kwa tulizikwa pamoja naye. Yesu alifufuka, tukafufuka pamoja naye. Anasema basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Kolosai, Paulo anawaandikia Wakolosai sura ile ya 3 mstari wa 1, anasema basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo. Kristo alifufuka, sisi tumefufuliwaje pamoja na Kristo? Tulikufa saa ngapi? Mimi niko hai saa hizi na wewe unanitazama uko hai. Lakini Paulo anawaandikia Wakolosai anasema ikiwa mlifufuliwa pamoja na Kristo, tulifufuliwa pamoja na Kristo kwa njia ya ubatizo, kwamba kama Yesu alivyokufa akazikwa, baadaye akafufuka, na sisi pia tulipompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tukatimiza hilo la kusema na sisi tubatizwe, tukabatizwa kwa kuzikwa, lakini tukafufuliwa Mchungaji akasema anakubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, baadaye akatuondoa, tumefufuliwa. Ndio maana Paulo anaandika anasema, mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, tafuta yaliyo juu, Kristo liko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Lakini pia akiwaandikia Waefeso, Paulo huyo huyo sura ile ya 2 mstari wa 6, mpendwa wangu mtazamaji, anasema akatufufua pamoja naye, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu, katika ulimwengu wa roho. Lakini pia Yesu alipaa, tulipaa naye. Ndio maana nasema ubatizo ni sakramenti, ni jambo unalolifanya linaonyesha ishara ya nje, lakini kiroho lina fundisho la kiroho. Kwa hiyo Yesu alivyopaa baada ya kufufuka, na sisi tulipaa naye, ila tupo, niko hapa hapa, una uko hapa hapo. Nini? Waefeso 2:6 anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Unaona, tulipaa naye kwa namna hiyo. Kwa hiyo ubatizo maana yake baptizo Kiebrania, maana yake bapto Kiyunani, maana yake zamisha, zamisha. Na Mungu atanisaidia pia wiki ijayo kueleza hata watu baada ya pale waliokuwa nabatizwa katika Biblia hii, nasema katika Biblia hii yenye vitabu ngapi? 66. Hutaona mahali popote mtu anabatizwa kwa maji, machache hayo sawa, au mtu kwa ubatizo mwingine wote ule ambao unaweza kufahamu, hakuna. Ila kwa madhehebu yetu, kwa tafsiri zetu, kwa vitabu vyetu vya dini, tuna vitabu vinavyozunguka Biblia, tunaweza tukawa na tafsiri zingine, lakini kiongozi ni huyu, kiongozi ni Biblia. Kiongozi ni Biblia. Vingine inaweza kuwa tafsiri ya mimi. Na ndio maana nikasema hapa tunaweza tukawa na madhehebu Biblia moja kama tulivyo nayo, lakini tafsiri mbalimbali, hawa wanazungumza lao hili, hawa wanazungumza uelewa, hivyo ndio tunapotea namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo Paulo anapoandikia pia Warumi katika sura ile ya 6 mstari wa 11 anasema vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Kwani kwa nimeshalizungumza hilo kwamba mtu ukimpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi unakuwa mfu kwa dhambi. Ndio maana sisi watumishi wa Mungu, wachungaji, hata mtu anapompokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, tunamwangalia kwanza hata kabla ya kumbatiza. Je, huyu kweli matendo yake amekufa au bado mwizi tu wewe unambatiza, au bado mwongo tu, au bado mwasherati tu? Maana kuingia kanisani na kutoka si tu kigezo cha au kusema Bwana asifiwe, au kuimba kwaya au kujiunga na lolote kikundi cha kanisani pale, si tu kigezo cha kusema sasa nimbatize. Unaangalia ameokoka kweli kweli huyo mtu na amemwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake kweli kweli, na ameshakufa kwa habari ya dhambi, ndio tunambatiza. Nimesema hatuna ibada tunapokuwa na ibada ya mazishi sio kumua mtu. Ibada ya mazishi ni tunazika aliyeshakufa. Yeah. Sasa kwa nini hatubatizi labda niende kwenye kipengele hicho kwa wakati ulionisalia sasa. Kwa nini hatubatizi watoto wadogo? Tena hapa sio wadogo, wachanga. Mara nyingi ni wachanga ndio wanaobatizwa. Kwa nini hatubatizi watoto wachanga? Hawatuwabatizi, hatuwabatizi. Hakuna andiko lolote linalotuambia tubatize watoto wachanga, watoto wadogo, kwa sababu kuna maandiko yanayosema watoto wachanga au wadogo moja kwa moja ufalme wa mbinguni ni wao, hawajui mema na mabaya, hawajajua. Halafu huwezi kumzika. Atakufa, atasuffocate huko, atakunywa maji, atakufa. Huwezi, kwa sababu ubatizo ni kuzika. Ndio maana hatubatizi watoto wadogo. Watoto wachanga nimesema hawajajua. Kwa kuwa ubatizo ni kufa kwa maana ya kuacha dhambi, wao hawajafa. Kwa sababu ubatizo ni kuzika mtu aliyekufa kwa maana ya kuacha dhambi, na tunamzika kama Yesu alivyozikwa kwa njia ya ubatizo, tunazikwa pamoja naye. Sasa mtoto mdogo hatumfanyii hayo, kwanza hana dhambi. No. Yaani yeye hata kimpiga mwenzake, yani kwake hana dhambi, sio dhambi kwake. Anaona ni sawa sawa tu.
Na Yesu Kristo akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao, ni wao. Hey. Na kama mimi pia nimesema, hatuwabatizi watoto wadogo kwa sababu ubatizo hutangulia toba. Ubatizo hutangulia toba. Mtu unatubu kwanza, na kwa maana ya kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Sasa mtoto mdogo kama ambavyo nimezungumza, yeye kwake dhambi hamna. Mchanga kwa mfano, mtoto mchanga. Mimi kwa desturi ya dini yangu nilibatizwa nikiwa na siku 5 sijui ngapi. Sina ninalolijua. Sasa shetani ambavyo nimezungumza anavyojanjia watumishi wa Mungu, hata kama alikuwa anajua ubatizo ni kuzika, angeniwekaje mimi na siku 5 nimezaliwa anibatize? No. Lakini ubatizo sio maana yake hiyo. Ubatizo sio maana yake hiyo. Kwa hiyo tunakuwa tumekosea. Nimesema ubatizo hutangulia toba. Petro siku ile ya Pentekoste alizungumza. Ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38, anasema Petro akawaambia tubuni, unaona? Tubuni mkabatizwe kila mmoja. Tubuni kwanza, tubu ndio ubatizwe. Tubu ndio ubatizwe. Tubu. Kwa kawaida watoto wadogo wanapobatizwa, kwa kawaida ukiangalia wale wanaobatizwa watoto wadogo, kwa kawaida wanapobatizwa anakuwepo mtu mzima amempakata mtoto yule na anajibu maswali ya kiongozi wa dini pale. Hiyo sio sahihi, maana katika Ezekieli 8:20 Biblia inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa babaye, wala baba hatachukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Unaona? Kwa hiyo sasa unakuta tunampakata mtoto, tunajibu juu, hana analojua. Jamani, mahali pengine hata mitaani wasiomjua hata Mungu na nini, kitoto kidogo anasema mwacheni malaika wa Mungu. Wamemuita malaika, hana anachojua. Ubatizo na maana yake sio tu mapokeo, sio tu utaratibu wa dhehebu. Hapana, una maana yake katika Biblia na ni kuzamishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ubatizo ni kama ambavyo nimesema, nishasema, unafuata hatua ya kuamini. Sasa mtoto mdogo kama huyu anasemelewa. Yeye hana anachojua. Ukiniuliza Chubwa, wewe siku ile uliobatizwa sikumbuki mimi, siku 5 nitakumbuka nini mimi? Ndio maana baada ya kuokoka na kujua maana ya wokovu ni nini na ubatizo ni nini, mimi mwenyewe tena mimi nitafuta mto kabisa. Kasema yani hapa mto Yordani hapo, lakini basi mto wowote ule maji mengi. Na halafu nakumbuka mvua zilikuwa zimenyesha, maji yale ni machafu hivyo hivyo, kasema mtoni kuzikwa. Nikazikwa pamoja na Kristo Yesu kama alivyokufa kazikwa, mimi nami nikazikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Kama alivyofufuliwa nikafufuliwa katika upya wa uzima. Unaona? Yeye yote nimeacha, nikapokea nguvu za kuendelea. Unaona? Sasa huo ndio ubatizo. Watoto wachanga wanabarikiwa tu, wapendwa. Watoto wachanga wanabarikiwa. Si Biblia yenyewe imezungumza hata kwa habari ya Yesu Kristo, inazungumza kwa habari ya Yesu Kristo kwamba alipokuwa amemaliza siku 8 na ametahiriwa, alipelekwa hekaluni, wakabarikiwa, wanabarikiwa. Na madhehebu mengi tunazo ibada za kuwabariki watoto. Tunamchukua mtoto, tunasema Mungu mbariki mtoto huyu. Neema iwe juu yake, maana tayari ameshaingia kwenye ulimwengu wa taabu na shida na dhiki, na ibilisi ndio mtawala katika ulimwengu huu. Mtie nguvu, anavyozidi kuwa na makuzi, basi akatae mabaya, kubali yaliyo mema, na zaidi sana kukujua wewe Mungu. Na wasaidie pia wazazi wachukue nafasi yao kumlea huyu katika kichwa. Anabarikiwa. Yesu nimesema naye walimfanyia hivyo. Luka 2:22 ndivyo inavyozungumza. Kisha zilipotimia siku za kutakaswa kwao kama ilivyo Torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu, wakamweka kwa Bwana. Sasa kama watoto wanabatizwa, Yesu angekuwa naye amebatizwa tayari. Angebatizwa. Walimpeleka hekaluni, hakubatizwa, aliombewa tu akarudi. Baadaye ndiye anaenda kubatizwa na Yohana Mbatizaji. Wakati anaelewa mwenyewe, anaweza kuongea mwenyewe. Ndio maana hata Yohana anamwambia, wewe hapana, siwezi hata kulegeza kidamu. Sasa nibatize. Wewe ndiye umenibatiza sasa, nibatize tutimize haki yote. Wewe si Mungu amekupa kubatiza, nibatize. No. Sasa ndio hiyo. Kwa hiyo batizo ni hicho kipengele nitaka nikiweke nacho vizuri. Kwa nini hatubatizi watoto? Watoto Watoto Mungu ameshawapatia, yani ikatokea tatizo linalotokea, wewe unayetazama na una mtoto mdogo hajajua mema na mabaya, yani yeye moja kwa moja anaenda mbinguni, lakini wewe una dhambi ambazo hujatubu mpaka sasa, unaingia jehanamu, utaingia jehanamu, utaingia kuzimu, baadaye utaingia jehanamu. Sasa unaona, sasa tuwe tunaelewa. Ila kama ambavyo nimesema, madhehebu ni mengi, ni mengi na mapokeo. Yaani mtu umekaa katika dini ya wengine wanasema ni dini ya baba na mama. Nilizungumza dini ni nzuri. Mimi sipingi dini. Siko napinga dini. Dini na mimi ndio iliyonisaidia kujua angalau mwanga kwamba kumbe Mungu yupo. Ili nisaidia na wewe ilikusaidia. Hatulipokuja kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna mambo mengi mema kwenye yanayokusaidia, ndiyo. Lakini cha msingi dini haitamwokoa mtu. Dini, nikasema Yesu alizikuta dini nyingi tu zilikuwepo, Mafarisayo, Masadukayo, Wazelote alikuta. Na kabisa kabisa ukisoma vizuri, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri katika Biblia, waliomuua Yesu ni watu wa dini. Ni watu wa dini. Wakasema asurubiwe, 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 hatumtaki. Hivyo wakasema amemtukana Mungu na mfalme. Na kipindi kile kumtukana Mungu na mfalme ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo wao kwa sababu walikuwa na baraza linaitwa Sanhedrin, walikuwa nalo la Kiyahudi, lakini wanaweza kumwadhibu mtu tu kwa kumpiga na vile na nini, lakini hawezi kumuua. Ndio wanampeleka sasa serikalini kwa kina Pilato. Sasa huyu mtu kwa mashitaka wakasema kuna 1, 2, 3, 4, 5. Hata Pilato akiangalia na kusikiliza akasema hayo ni mambo yenu tu ya madhehebu. Mbona mimi sioni tatizo la huyu mtu ndani yake? Asurubiwe tu, asurubiwe tu. Dini kama zingekuwa zinamkamilisha mtu, Yesu asingekubali kuja kufa kwa ajili ya hiyo. Lakini waliompokea sasa ndio kama labda wewe unayenitazama na unasikiliza, umefika mahali hapo. Kwa hiyo inabidi uende katika misingi, ubatizwe kama yeye. Lakini mapokeo sasa ndio tulikuwa nasema yapo, mapokeo yanakuwepo. Mtu amezaliwa huko anakuta dini ya kunyunyiza kunyunyiza. Ukisikia mafundisho kama haya nimesema mwanzoni, kimbia, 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 kwa sababu dini haita. Katika kitabu cha Amos sura ya 5 Mungu anasema mimi nachukia makutano yenu ya dini. Anazungumza, mimi nachukia makutano yenu ya dini. Anasema nadharau sadaka zenu. Anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu, sitaki kusikia sauti za vinanda vyenu. Hivi kweli mpendwa mtazamaji, Mungu hapendi vinanda? Tuvichome tuvitupe? Hivi kweli Mungu hapendi kwaya? Hapendi. Hivi kweli Mungu hapendi tunapokutana? Hapendi. Anasema nadharau sikukuu zenu, sikukuu zenu. Mungu hapendi sikukuu kweli? Sasa hivi tunakwenda Pasaka hapa. Mungu hapendi kweli Pasaka, Krismasi? Anapenda, lakini anachosema ni kwamba kwenye Pasaka, kwenye Krismasi, kwenye hiyo, hata wanaofungua wengi wamefunga hapa kama na madhehebu mengine, wakifungulia ni hatari, ni hatari, ni uovu, ni uovu. Ndio anasema mimi sipendezwi na makutano yenu ya dini. Mimi sitaki hizo sadaka zenu. Mungu hataki tumtolee kwenye sadaka. Hapana, anapenda tumtolee sadaka, lakini mahali pengine katika Biblia kuna maandiko mengi yanayosema kwamba Mungu anachukizwa na sadaka ya wasio haki. Unaweza ukawa unatoa sadaka, wewe unafikiri unapendeza Mungu, kumbe ndio unazidi kumchukiza. Anaona huyu mtu ametoa sadaka kutoka katika fedha aliyoiba. Huyu mtu anatoa sadaka kutoka katika fedha aliyohongwa. Huyu mtu anatoa sadaka kutoka katika baada ya kuuza bangi. Unaona? Ndio maana nasema nadharau. Lakini kama ukiyafanya hayo katika kicho, hali ya utakatifu na uzuri, Mungu anafurahia, anapendezwa. Unaona? Kwa hayo mambo ndio ya kujua, ndio mambo ya kuambizana. Ili tuende mbinguni. Tukikaa tu katika kivuli cha dini, tukafunika funika, na ole wetu watumishi tuseme vizuri kwa watu wakaelewa haya. Tukaogopa, tukasema tukiwaambia ukweli watakimbia makanisa. Acha wakimbie nyumba za ibada, lakini sisi tuwe tumesimama katika nafasi yetu kuambia kwa kunyoka, kwa kunyoka. Basi, kwa kunyoka tu. Kwa hiyo ubatizo, ndio maana mimi hapa nanyoka. Ubatizo ni wa maji mengi, kwa maana ya tafsiri yenyewe ya lugha ya asili zilizoandikwa Kiebrania na Kiyunani. Kubatiza ni kuzika, ni kuzika, ni kuzika. Baptizo ni kuzika. Sasa ubatizo mwingine wa kunyunyizia ni ubatizo wetu wanadamu, ni ubatizo wa dini yangu tu mimi.
Tauita ubatizo, washirika wataamini, watafanya hivyo, tawapoteza. Lakini litakuja lile neno linalosema ole wa viongozi vipofu. Kwa hiyo wapendwa wangu watazamaji, ndio nilikuwa nataka kuhitimisha kwa leo kwa habari ya ubatizo, kwamba sasa ubatizo maana yake ni kuzamisha, kuzamisha. Na tunamzamisha mtu baada ya kuwa amemkubali na kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na tumesema kibiblia huyo mtu kwa dhambi anakuwa amekufa. Ndio maana ubatizo ni kuzika. Ndio maana anasema mlizikwa pamoja na Kristo kwa njia ya ubatizo. Wewe mpendwa wangu naye nitazama, kama umempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaona, kwa hiyo hutendi dhambi, umekufa kwa habari ya dhambi. Kama hujabatizwa unatakiwa sasa ubatizwe, uzikwe. Kwa hiyo kama ndio maana inaitwa sakramenti. Kama Yesu Kristo alivyozikwa, na wewe unazikwa na Yesu kwa ubatizo, kwa njia ya ubatizo. Alafu mchungaji anakuondoa, mtumishi wa Mungu anakuondoa pale, unafufuka katika upya uzima. Alafu Yesu alipaa, yeye naye ametuketisha hata sasa katika ulimwengu pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Ndio maana ya ubatizo. Kwa hiyo watu wabatizweje? Labda leo niende kuishia katika kipengele hicho. Wiki ijayo Mungu anaponijalia nitakuja kukupa mfano, nikitakuwa kipengele kidogo tu cha kumalizia juu ya somo langu la ubatizo, lakini mfano wa watu sio wote waliobatizwa, kwamba walibatizwa baada ya kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo tubatizweje sasa? Leo nimalizia pale, tunabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mathayo 28:19, Yesu ndiye aliyesema, basi nendeni muwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Naona tuwafanye wawe wanafunzi, waokoke, wampokee yeye. Lakini kama ambavyo nimesema, namna ya kubatizwa ni katika maji mengi, na nilishasoma, labda nirudie. Inawezekana ndio umefungua TV yako unakuta naendelea. Yohana 3:23 nasema Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu kulikuwa na maji tena. Nasema kulikuwa na sababu ya Yohana kubatiza kule kwenye mto Yordani au mahali penye maji mengi. Sababu yenyewe ubatizo akijua ni kuzamisha, alitafuta maji ambapo anaweza kuwazamisha wale wanaobatizwa. Biblia imesema kwa sababu kulikuwa na maji tele. Biblia inasema kulikuwa na maji tele. Sasa maji kidogo, huo sio ubatizo kabisa kabisa. Lakini Marko 1 mstari wa 9 na wa 10, sasa ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Galilaya akabatizwa na Yohana katika mto Yordani. Mara alipopanda kutoka majini akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake. Alipopanda. Lakini kule nyuma pia nimezungumza habari za yule towashi Wakushi. Basi alipokuwa na Filipo wakateremka kwenye mto akambatiza, baadaye wakapanda katika chomboni. Na Biblia inasema Roho wa Mungu akamchukua Filipo akampeleka mpaka kule Azoto, na yule towashi akabaki pale pale asimuone. Huo ndio ubatizo. Ubatizo ni maji mengi. Mungu akinijalia neema na wewe pia akujalie uje tena tuwe pamoja katika kipindi hiki. Niwe namalizia somo hilo, lakini kwenye televisheni yako pale chini kuna namba za simu ambazo unaweza kufuatilia hata kwa kuuliza maswali au namna gani. Na hapa nichukue nafasi pia ya kuwashukuru wale ambao kwa kweli wananitia moyo, na nadhani pia wanawatia moyo viongozi wengine, kwa maana ya wale ambao Mungu amewapa neema ya kusimama hapa kwa mafundisho mbalimbali, kwamba somo lilikuwa zuri, wamebarikiwa, wameinuliwa. Basi fanya hivyo, hata kama kuna mahali fulani unataka ufafanuzi, tumia namba hiyo, unaweza ukanipigia tukaongea. Mungu akubariki. Sasa niombe nimshukuru Mungu kwa kuahirisha. Baba, nakushukuru tena, u mwema, u mwaminifu, tena wewe ni mtakatifu. Sante. Ulisema Baba tutafahamu kweli, nayo kweli itatuweka huru. Mara nyingine tumekosea kwa sababu hatujajua kweli ilivyo. Tusaidie Bwana. Nimenena mbele ya watu wako Mungu, kwa sababu hakuna mtu aliyeumbwa na Ibilisi, ni watu wako. Lakini shetani amewavuruga na kuwaletea mafundisho yasiyokuwa yamefaa, amewapoteza. Baba, ukawakumbuke watu wako katika somo hili. Naam, na ubarikiwe, nami nakushukuru nikisema asante kwa kunijalia neema hii katika jina la Kristo Yesu, Mungu wa mbingu aliye hai, nimeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana. Muwe na siku njema, lakini karibu tena Jumamosi ijayo saa na wakati kama huu. Barikiwa na Yesu.